Wahenga wanasema hakuna kisichowezekana chini ya jua, yaani chochote huwezekana ukikusudia na kuthubutu. Hii haipingiki, hata wewe unaweza kutimiza ndoto zako. Wapo wenye ndoto za kumiliki mali, mfano magari, nyumba, viwanda na vitu vingi tu. Lakini kuwa na ndoto si shida, shida ni kuifikia ndoto yako ama kuitimiza ndoto yako. Wapo wanaotimiza ndoto zao wakiwa wameshazeeka, yaani umri umekwenda. Wapo wanaotimiza ndoto zao wakiwa wangali vijana. Lakini zote hizi ni ndoto, na kufikia ndoto kuna mengi ambayo kila mmoja anayapitia. Mparuka Hashimu Mtopera, kijana aliyekuwa na ndoto miaka nenda miaka rudi katika maisha yake yote, aliamini ile tungo ya wahenga, yani hakuna kisichowezekana chini ya jua, haijalishi uko nafasi gani. Mparuka Mtopela, mkazi wa wilaya ya Ruangwa mkoani Lindi, hatimaye ametimiza moja ya ndoto yake ya kumiliki hoteli kubwa ya kifahari, hoteli ambayo ameijenga wilayani humo. Ni nadra sana kuona watu wanawekeza uwekezaji mkubwa kama huu wa hoteli katika maeneo yao waliozaliwa. Tumezoea kuona uwekezaji mkubwa kama huu ukifanyika katika miji mikubwa. Je, nini kimemsukuma kufanya uwekezaji mkubwa kama huu katika wilaya ya Ruangwa?
Sasa hivi kusini inaanza kufunguka. Naichukulia mkoa wa Lindi, tayari Lindi tuna mradi mkubwa wa gesi ambao unakuja kutoka Ruangwa kwenda Lindi, wastani kama kilomita 140, ambao tuna uhakika mtu wa Lindi, Lindi ikijaa basi wengine wana fursa kuja Ruangwa. Lakini kwa nini tumejenga Ruangwa? Ruangwa of course ni nyumbani, lakini pia ni Ruangwa ni sehemu ambayo naye na mji unaochipukia kwa nguvu sana. Tuna matarajio kuwa na migodi mikubwa ya madini, hususan madini ya Uranex ambayo kampuni za Uranex ambazo limefikia kwenye hatua mzuri kwa wakulima ya Uranex ambayo imejitokeza kwa ajili ya uchimbaji wa hayo madini. Lakini pia tuna fursa nyingine na wakulima wakubwa kama wakulima sisi wengine tuliopo, watu wanalima korosho, wanalima ufuta. Kwa hiyo sasa wale wanunuzi ambao mwanzo walikuwa wanapata shida sehemu za kufikia, nadhani tatizo hilo sasa kwa Ruangwa tumelitatua. Mwanzo tulikuwa tunapata shida kwenye swala la malazi, hususan inapokuja hizi timu kubwa tatu, namaanisha Simba, Yanga pamoja na Azam. Hao ni kidogo kulingana na level yao ya kiuchumi, wanatafuta hoteli ambazo timu zao zina uwezo kukaa kulala wakiwa comfortable. Tulikuwa tunapata shida sana, na ndio maana tulikuwa tunaona kuna klabu nyingi zilikuwa zinabakia Mtwara, ambapo wapo wanakuja siku moja kabla ya mechi na wakishacheza mechi wanaondoka. Sasa nafasi ile haipo, wana uwezo wa kuja kwa sababu viwanja vya kufanyia mazoezi vipo, wana uwezo wa kuja kuweka kambi kwa sababu tuna kiwanja kingine nje ya kiwanja cha Kassim Majaliwa. Pale kuna shule ya vijana inaitwa Wonder Kids, ina kiwanja cha klabu yoyote kuja kufanyia mazoezi. Kwa hiyo hata sasa wakisema the pre-season, baada ya kuenda nje wafikirie sasa kuja Ruangwa, kwa sababu tayari watakuwa na wachezaji wao sehemu ya kufanya recovering kwenye pool, watakuwa na wachezaji wao sehemu ya kulala, lakini watakuwa na sehemu ya kufanya mazoezi. Kwa hiyo sio vilabu hivyo tu, hata kwa ubora wa uwanja wetu wa Kassim Majaliwa tunaamini hata mashindano ya kimataifa TFF ikiwapendeza wanaweza kutuletea Ruangwa, kwa sababu tayari vilabu haviwezi kupata shida sehemu ya kukaa.
Je, kwa namna gani uwekezaji huu unakwenda kumnufaisha mkazi wa Ruangwa na kusini kwa ujumla?
Mwaka mmoja sasa hapa hapajasimama. Tulikuwa tunakusanya watu karibu 100 kwenye vibarua wa kawaida, wale wengine ambao wana uwezo wa kuvunja mawe, mafundi wa kujenga, sijui ni sio chini ya watu 100 kila siku. Kwa hiyo tunaposema watu 100, kwa hiyo asilimia 70 ama 80 unaweza kukuta ni wakazi wa eneo hili. Lakini mimi mwenyewe nimeshuhudia kuna watu walitoka Tandahimba, watu walitoka Newala, watu walitoka Liwale, watu walitoka Nachingwea. Hiyo maana yake nini? Kwamba anavotokea mtu kufanya jambo la uwekezaji, basi hilo jambo litakuwa linawasaidia watu kwa kazi kwenye maeneo hayo na maeneo mengine. Na sasa nadhani tulitoa nafasi za ajira za kazi. Kwa kuanza tunaanza na watu 35. Kwa hiyo zipo zile ajira ambazo lazima wataalamu wanatakiwa. Hazimaanishi lazima kwamba wataalamu kulingana na sifa yako, maana tulitangaza wenye sifa wamekuja. Lakini zipo zile ajira ambazo tunasema hizi hata mtu wa hapa akikosa sifa hiyo lazima apate kazi kulingana napo. Hivyo vitu tumezingatia navyo. Kwa hiyo issue ya ajira nadhani tunaenda nazo vitu na tunazingatia.
Tarehe 30 ya mwezi wa 12 mwaka 2022, historia inakwenda kuandikwa kwa kijana huyu, mkulima wa zao la korosho kutoka wilaya ya Ruangwa, kusini mwa Tanzania, ambapo hoteli yake ya kifahari inayofahamika kwa jina la Ruangwa Pride Hotel inazinduliwa rasmi tayari kwa kuanza kazi.
ambapo mgeni rasmi katika uzinduzi huo atakuwa mbunge wa jimbo la Ruangwa ambaye pia ni waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa. Kaka, dada, kijana, haujachelewa. Kila mmoja ana nafasi yake ya kutimiza ndoto yake, ni jambo la muda na jitihada zako tu. Hakuna kisichowezekana chini ya jua.